Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imejibu madai kuwa imekataa kutoa mwelekeo katika kesi ya mwanablogu wa Meru Daniel Muthiani Benard almaarufu Sniper aliyetekwa nyara na baadaye kupatikana ameuawa. Kulingana na afisi hiyo, ilitekeleza jukumu lake kwa bidii na kuongeza kuwa sasa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai inashughulikia swala hilo. Na kama Abdiaziz Hashim anavyotueleza, afisi hiyo inasisitiza kuwa bado haijapokea faili ya uchunguzi kutoka kwa mkurugenzi wa DCI Amin Mohammed kuhusu swala hilo.
Kitendawili kuhusu kifo cha mwanablogu wa Meru Daniel Muthiani Benard almaarufu Sniper kinaendelea kuibua maswali mengi kuliko majibu. Uchunguzi kuhusu kifo chake leo umechukua mkondo tofauti, huku mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Mulele akivunja kimya chake baada ya madai kuwa afisi yake haijatoa mwelekeo. Kinyume na taarifa za mitandao ya kijamii zinazonyoshea kidole cha lawama afisi yake, Mulele alisema kuwa kesi hiyo inashughulikiwa na idara ya upelelezi DCI. Kadhalika, Mulele anasema kuwa afisi yake bado haijapokea faili kutoka kwa mkurugenzi wa DCI Amin Mohammed kuhusu uchunguzi huo. Kulingana na mwendesha mashtaka katika eneo la Maua, mahakama ya Meru iliamua kutofuata agizo la kumzuilia mshukiwa katika kesi hiyo na badala yake ikamwachilia mshukiwa mkuu Vincent Mureithi Kirimi anayejulikana pia kama Supu wa Mioro kwa dhamana ya shilingi 20,000 pesa taslimu. Hata hivyo, kulingana na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, baada ya mwili wa Sniper kupatikana, DCI ilianza kuchunguza tukio hilo mara moja na ilitakiwa kuwasilisha faili ya uchunguzi kwa maelekezo. Haya yanajiri siku chache baada ya matokeo ya ukaguzi wa maiti ya mwanaharakati huyo kuashiria kuwa alinyongwa.
The other organs were normal. So what happened, it was decomposed, and when a body decomposed, there are some changes which might be misconstrued as injuries. So when you look at the eyes, they look collapsed just because of decomposition. But the other injuries that we saw was on the head, because we saw a lot of bruising also on the scalp, on the left side.
Mwanablogu huyo alitoweka tarehe 2 Disemba na mwili wake kupatikana tarehe 6 katika mto wa Mutonga, kaunti ya Tharaka Nithi. Abdiaziz Hashim, Darubini.